Hey, watu wangu, watu wangu, itakuwaje? Mr. Sam the Creative hapa with Banana Land Media. The time has come, watu wangu. Mnakumbuka nilimwambia mimi nitawalk na nyinyi step by step, the planning, the growing, kila kitu, the traveling, everything, the ups, the downs, the failures and the successes. Si mi ndio niliitisha content creation na ndio hii ninampatia, na nilimpe promise. Watu saa zingine hawaniamini, wanadhania ninacheza cheza tu na maneno. Sichezi na maneno. Nilimwambia I will walk with you kwa dream yangu karibu yote, yani I will be so up close, nitampatia close and personal. Ndio pia nyinyi mnaweza follow the same footsteps, ama muone kwenye nita make mistakes, mrectify, mlearn from me, muone na pia mkuwe inspired, all that good stuff. For wale nyi ukuwe inspired by me, thank you so much. For wale huwa mnanitafuta, mnani correct, mnaniambia hey, hapa hivi hivi, thank you so much. For wale mmesubscribe, you just get entertained, thank you, thank you. And here comes the building of my dream. The next chapter of my life. Lately nishaanza ma live streaming. I hope umekuwa ukiziona. Ukiona nikiwa live, join in. Na ukitaka kupiga simu, piga simu, utoe maoni. But mnakumbuka, especially watu wa WhatsApp group yangu wanajua vizuri sana that I've had a plan always kujenga. It's not B&Bs, neither is it retreat centers, neither hotels. No, it's none of that. Na sio rentals vile. Okay, kuna vitu ninazo on the side, but now this is now the dream itself. There are things nimejifanyia hapa nje zenye I don't have to share, za zenye zinanilisha, zenye maybe zitanisaidia Kenya na zitasaidia hii dream hapa na pale. But I'm here to now start sharing what I have been drawing for the next journey in Kenya, what I've been planning and the vision ya the whole thing that now I have started working on. And now here comes the Banana Land Retreat. Basically, ninakutengenezea kitu inaitwa Banana Land Retreat. Reason ninaita Banana Land Retreat is because Banana Land Media, Banana Land Music, I have Banana Land News, wengine hamjui hiyo channel bado. Bado na nina Banana Land Live yenye mi huenda kufanyia watu live streaming. Anytime unaona niki live stream event, haikujangi from this channel, ina come from a channel inaitwa Banana Land Media Live. Yeah, so unaona nime build a very strong brand, and now I'm going to increase an extension to what I call Banana Land Retreat. Na hii ni chain ya villas, watu wangu. The dream is big. So wengine mtadhania nimechizi, wengine maybe mtafurahia. Kuna watu wakiona una dream big na you are working on it, wengine ukasirika for no reason. So kawe ni wale wa kukasirika, manze utakasirika sana, because this is a series by itself. The building of the dream. Banana Land Retreat is a chain of villas. Na my plan ni kuanzia na tano, but already one is going to start getting built very soon. Na that's why kwenye nimefikia now I can start sharing the journey. I can start sharing kutoka venye nimepata land, kutoka venye nilifikiria why Banana Land Retreat, na nishamwambia why. Mbona nisiite something else? Reason naita Banana Land pia Retreat ni juu ninataka ku maintain the African consciousness theme.
Karibu niite the Ubuntu Retreat, but nikaona kuna watu wameita vitu Ubuntu wengi, but nimeona wacha ikue tu same thing, hiyo Africanness ya Banana Land, na hiyo Banana Land pia inaweza uzika. Nikikuuzia kitu inaitwa Banana Land na unajua ni ya brand yangu, I think you can buy hata ngepa, hata kiatu Banana Land, especially kiatu na majinare na matisho, I think unaweza. So nilifikiria merchandising pia. So nitakuwa nikiuza hizi tisho za Good People Society, nitakuwa nikiuza book zangu, nitakuwa nikiuza other t-shirts za Dust and Dreams. Ndio manze, hizo hizo vitu mnanunua na venye mnanisupport hapa kuwatch na kusubscribe, hizo vitu zote, that collective ya my ideas. That's why I'm a creative. That's why I'm a storyteller. I live off of storytelling and creativity. So hiyo creativity yangu nina merchandise, hiyo ndio itajenga hizi villas, watu wangu. So nyinyi kazi yenyu kubwa ni ku watch the process, na kaa unaweza copy paste kitu, copy paste. Kaa unaona you can partner now with me on a certain level, we can partner. Okay. Hii Banana Land Retreat is not just a place for you to come and sleep in Kenya ukikuja na family yako. Tuseme umekuja na family Kenya ama peke yako, it's not just a place mnakuja mnalala ka BNB. That's why I'm not calling it a BNB, but it's also a bed and breakfast place. I'm not calling it a retreat center because retreats wana vibe yake na venye zimebuildiwa ni different. Nyumba zangu zitakuwa mahali outside the towns, zitakuwa mahali quiet, saa zingine mahali very classy, na zingine mahali very quiet out there in the wilderness. Mahali ka Nanyuki, it's very nice and solitude iko too proper. Unless eventually after a few years watu wakianza kujenga around me, then nitahave kuhamisha hiyo ikuwe regular rental ama regular BNB. But in Banana Land Retreat, you will come and find, number one, you will come as a creative if you want. Every villa will have a podcast studio and it will have a photography space. Every villa will have a provision of organic food, either in a garden hapo nje, na pia iko na connection na organic farmer around the town. Kama uko Coast Province, every villa, especially yenye ya Voi tutabuild. Voi, anytime you're traveling from Mombasa to Nairobi or vice versa, pitia hapo Voi kwa villa. Hiyo itakuwa villa number 2, I think, if I'm not wrong. You will eat food that is grown straight from my farm in Taita Hills, where water springs from underground. Namwambia watu wangu, water springs from underground, hata maji yenyewe yenye inafanya irrigation natural. Nyama yenye utakuwa ukikula hata Nanyuki itakuwa organic. So when you visit any of my villas, you're basically detoxing in a way. Tutakupatia moringa pale, tea bags za moringa, tea bags za muarobaini. Tutakuwa na every kind of herb provided. So ukikaa pale whole week with your family, we will provide some kind of healing for you. We will provide a space for creativity if you are a writer. We will provide a place where you can learn. Tuseme you wanted to just go away and learn something for 2 good weeks. Unataka kukam and learn photography from Banana Land Media. You will come to my villa. You will pay for the villa for the whole week, and we will teach you photography for a whole week. So it will be a whole week workshop. Na villa moja can host up to 15, even 20 people in some cases. Juu hakuna room yenye sio self-contained. Kitu rooms hazina ni kitchen, but ziko na bathroom, ziko na choo, na nyumba ziko kubwa and kuna ka compound. Hakuna nyumba Itakuwa na bila ka compound kadogo. Kwanza Nanyuki, you'll have a fireplace outside, you will have a swimming pool in Nanyuki. Mali maybe utakosa swimming pool ni mahali kama Vipingo, 'cause maji ya ocean iko hapo, unaenda kuswim Vipingo na you can go to the ocean. Well, we'll think about that, but we will provide healing. We will provide an environment for you to create. If you are a writer, if you are a mathematician and you want to practice, if you are a podcast person unataka ku create, we will help you create, we will help you write, we will help you do all that. So this whole chain of villas, Banana Land Retreat, ndio ita provide hizi vitu zote. You can just decide, "Hey, I don't want anything else, I want to come and stay." Pia hiyo kuja ukae tu. You don't have to use the other facilities. Just maybe umeenda Nanyuki for 4 days, don't go anywhere else apart from Banana Land Retreat, whereby hata chakula tunakuletea hapo kwa mlango, ama tunalete chef anapika na wewe. Kuko na security, kuko na everything. We have someone who can drive you. The big five hapo tu Nanyuki, elephant, zebra, zote big five ni elephant, lion, kuna hizo zote na rhino, hizo zote ziko hapo next, 'cause tuko hapo Alpajeta, hapo kwa gate, watu wangu, hapo next. So I'm not trying to sell the advertisement right now, but I'm trying to sell you the dream, ndio munisaidie na process. Reason nimekaa almost 2 years bila kuannounce hii ni juu nilikuwa nataka nisonge to a point whereby I'm starting to build. Juu ningempatia hii dream 2 years ago, wengi wenyu maybe mngeniambia, "Buda, hata hujaanzia kitu mahali, haujaanzia kitu mahali, at least you get the first shamba na uanze kujenga." Ndio maana sasa ninaanza na nitakuwa nikishare picha hapa kwa hii series. Nitamfunza step by step venye watu wanajenga home while away. The fundis that I use wakikubali kuwa on video, wengine watamwambia step by step ya kenye wanafanya kutoka excavation mpaka kumwaga nini, kumwaga kitu inaitwa concrete ya foundation, kuweka chuma. Nitashare na nyinyi the cost of chuma, the cost of everything, ndio hata kama we unaanza kujenga, kuwa ukikuja kwa channel yangu unaangalia references. Ukitaka nitashare hata drawings na nyinyi, ndio mnaweza tumia drawings zangu kudraw kitu yako. So here I'm with you guys 100%, watu wangu wa diaspora. If you want to build something similar to mine, I will guide you tujenge pamoja. Probably you even have more money kuniliko, so maybe villa zako kaa tatu unaweza zijenga at the same time. You never know. Ama uamue you are going to buy them. Yeah, 'cause mimi ni wa polepole, mi ni wa kubuy one wheelbarrow ya mchanga at a time. Ndio maana hata nitashare, my sharing the progress with you ndio pia inaingia YouTube, ninalipwa, ninapata hiyo do ya kuzidi. So me sharing with you, I get paid. Me sharing with you, some of you support me. Yeah, there is a lady in Maryland. Big up to you, Jane. Sitasema jina zako zote, but manze, saa zingine naona a couple of hundred dollars zimeingia kwa account. Nashindwa hizi pesa ni za nani? Kumbe ni it's just someone anataka kusupport dream yangu. Amesikia nina fix vitu mahali, ninajipanga ndio niondoke, anakuwa touched, anani support. So I welcome such kind of support. Watu wangu, join me in this series ya building the Banana Land Retreat. Haya, nimesema healing, nimesema creativity, nimesema connecting, especially through African consciousness. So in every retreat area or every villa, Banana Land Villa, zitakuwa every street, nitaname street ya kuingia, Hata kwenye niko kani Taita kutakuwa na pathways za hiking. Taita, every villa will be providing something unique. Ukikuja kwa villa ya Taita pale milimani, ukiwa kwa milima yetu pale, unaona Kilimanjaro huko. If you go on a hike huko milimani Taita, you will have the best hikes ever. You will see the best sceneries ever. I promise you. Nikijenga hiyo villa, ukuje for 5 days, you will eat the best ever. You will have the biggest, best quiet peace ever. And you will meet the best Taita people out there who will love you, yani to death kabisa, watakupenda. So every location will have a very unique thing to give. Villa ya pale Voi will give you a space to sleep after you are so tired driving from Nairobi, ama from Naivasha, ama from Kisumu. You've been driving, touring Kenya, and then you are heading towards Malindi. You will stop in Voi. We will feed you. We will massage your feet. We will do everything possible for you to renew yourself fully. You can decide to uingie kwa podcast, either zetu za Banana Land ama ucreate podcast yako. You can decide to book all our locations from Nanyuki to Voi to Malindi, not to Malindi, to Vipingo, to Taita Hills huko juu, to Kitengela. Juu hata Kitengela tutakuwa na villa. Ya Kitengela ni unique. You know why? Umeland kutoka Nepal ama umeland kutoka Australia, umekuja Kenya na you want peace and you want to relax, you and your family, tunakuchukua airport, tunakuleta kwa villa yetu. Kwa villa yetu tumekufeed, kwa villa yetu bed ziko clean, kwa villa yetu podcast iko hapo kama we ni creativity person. Kwa villa yetu kuna everything, everything you want. Kuna kagym kadogo, kuna hii, kuna ile. Kwa villa yetu you are near Nairobi, so that villa will be unique in its own way. So by the time umekanyaga villa zote around the country, my friend, tuseme umetoka US na umekuja Kenya for a whole month, we will make sure ukikuja kwa villa ya Nanyuki utaingia Ol Pejeta uone wanyama wote, utaingia conservancy yote uone Nanyuki yote, na tukupeleke mpaka na huko Naivasha, tukupitishie Nyeri uone every historical place around Nyeri na urudi. Ukitoka hapo tunakurusha mali kunaitwa Nairobi. Fanya mambo yako Nairobi ukiishi pale Kitengela. Ukitaka dereva yuko, ukitaka bodaboda yuko. Chakula organic, maji organic, kila kitu organic, my friend, everything. Ukitaka creativity yako hapo hapo, ukitaka videographer kufuate everywhere hapo hapo, ukitaka kuandika book hapo hapo. Kwani mimi book zangu ni mimi nimejiandikia, mi ndio nimeziformat, mi ndio nimezipublish. I'll be there to advise you and the team around me will be there to advise you. Ukitoka Kitengela tunakurusha Voi, kabla upitie Mombasa. Voi ulale pale, utulie, uote jua, tukuingine za Tsavo. Juu Voi tuko only a few minutes from one of the Tsavo National Park gates. Ucheze pale National Park, uone lion, uone elephant, uone nini nini, uende uone some springing water hapa pale, uone kila kitu. Alafu tukupandishe Taita Hills, uone the vastness of your country from the high points of Taita Hills. You will love it to death. I'm telling you, you will love it. And then uende tulale wapi? Uko Taita Hills, mahali panaitwa Shaga, deep inside Taita in the mountains, kwenye unaona Kilimanjaro huko. Then the next day we hike, tuchome mbuzi, tuchome kuku ya kienyeji mzuri, tukunywe supu, umeditate. Tutakuwa na mabathtub huko nje za kujisoak kidogo. Tutakuwa na majacuzzi za maji moto, sababu Taita can get cold saa zingine, and all that good stuff. You can stay there for a few days. You can write your book there, you can pray, you can do whatever. Then tunakutoa hapo. Don't worry about transport, don't worry about food. Tunakutoa hapo, tunakupeleka wapi? Vipingo.
Kula raha yako, kula raha, kula samaki, cheza na ocean, cheza na jua, furahi. Then tukurudishe hapo, turudi zako Amerika, ama repeat and rinse. Inaitwa rinse and repeat. Ndio hiyo. So that's the dream. But singemwambia hii dream kabla at least ni take 2-3 steps. Mnaniget? Sahi nishajitega. Nimepour so much money into these projects. Nishajitega such that I have to go. It's either I have to go or I have to go. It's either I make it or I make it. Nimejirusha ndani. It's a big project. 5 villas to begin with, big project. But ninaanza na moja. At least land iko hapa na pale. Land, hiyo part ya land we are getting done with at least hiyo level. Part ya kubuild ndio inaanza. Sahi as we talk ni mambo ya approval ndio tunaanza. Tushaenda tukasaka land, nitaweka tu video hapa, my architect na fundi na engineer wakienda kupima shamba, nitaweka clip zao hapo waki travel huko, wakiangalia, wakiassess vitu, hizo vitu zote. So nitashare hapo, mnaziona hapo. Ehe, and then so nitawalk na nyinyi from foundation, from buying material, nitamwonyesha the numbers. Saa zingine sina uwezo ya kushoot huko sana juu pia sitaki ku employ mtu huko wa kushoot. So engineer wangu ndio nitakuwa nikimbeg saa zingine, namwambia buda, si shoot to clip. So hizo ndio nitakuwa nikitumia kumuonyesha. But the moment nitaland Kenya, nitakuwa nikichapa hata live streaming on the ground while tunawekelea the next brick on the next brick on the next brick. I will share the failures, the journey. I'll share the successes, because there will be small failures here and there, but there will be many more successes. It's a whole thing of learning. And maybe down the line, this idea might be so good, mutake kupartner. I don't know how we will end up partnering. I don't know what protocol will be followed. I don't know if we will partner at all with you guys. But let us ride and see what comes ahead of us. Kwa Pirate of the Caribbean, yule Sparrow alisema, "Bring me the high horizon," akiwa kwa ship yake. Anaiambianga, "Bring me the horizon," because hajui what will come. Let's go. Let's move, my people. Otherwise, watu wangu, thank you for always being. Na si ati nitaacha kupiga story. Actually, my next episode ni story. Story is still coming, although not every day ka kitambo, juu hizi stories zinaisha, zinapungua. Ninatumiwa stories zimefanana na zenye nimepiga. Most of them siku hizi. Natumiagwa stories kila kitu, but ziko so similar with older stories, hakuna haja ya kujirepeat. So nitampea story moja moja nikipata, na pia please stay with me, stay with me. Just because simpatii story so many times, stay with me, nimpatie the next adventure, na nitakuwa nikimpigia story. Kwanza kwa live streaming, tuko tunachapa live streaming at least twice, three times a week. Niko kwa live stream na nina interact na nyinyi. So watu wangu, are you ready for this? Ehe. Watu mnani support, are you ready for this? Mahaters wenye watakagi mtu aende mahali. Are you ready for this? Ai, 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 ai. Twende watu wangu. Otherwise, Mr. Sam the Creative with Bananaland Media and Good People Society, because you are my good people. Na nimetoka watu wangu, shukran.